Ishiwa eh? Umeingia ingiaje mfukoni kwangu? Sasa nafsi yako haipo. Wewe ulikuja baada ya nafsi ya uumbaji, sasa huku hii nafsi haipo, umeingia ingiaje? Umeanza kufunguka. Kwa nini ushukuru sasa? Unaomba ushukuru hapo unapoketishwa ndani ya muda mfupi unaokuja, vitu vibaya vibaya, nafsi yake haipo. Kuna kiti cha mtakatifu. Umefunguka, unaweza sasa ukapaza sauti. Yaani maana yangu ni kwamba hata kama umeamka na uchovu, hiyo nafsi ya uchovu hapo unapoketishwa sasa hivi hairuhusi kuingia, eh? Shika neno umepewa neema kubwa ya kutisha. Hata kama leo umeota ndoto ya hovyo hovyo, nafsi ya ndoto mbaya mahali hapo inatakiwa kweli? Haitakiwi. Kwa hiyo uumbaji huo wa vitu vibaya, nataka kwanza ujikung'ute ndio niongee vitu vizuri, maana vinakuja ni vitamu hujawahi kuona, na leo utaondoka unacheka mpaka jino la mwisho. Yaani ukisikia uhalisia wa uumbaji mpya ni sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi. Hivi unaelewa tangu kerubi alipoanguka mpaka leo tulikuwa bado tumesimama, unajua hiyo? Leo ndio utaanza kupractice kukaa. Unaelewa hiyo? Maana wengi walikuwa wanajiuliza, huyu mzee mbona kila dakika anaendesha ibada tu amesimama. Kiti kiko wapi? Hamna. Ndio sasa tunapewa kiti. Hapa natengeneza mazingira ujifunze namna ya kukalia hicho kiti sasa hivi. Paza sauti sasa, mwambie Mungu asante. Baba, kwa neema yako nakubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Asubuhi ya leo ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia. Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Ninakubariki kwa mambo makubwa mazuri ambayo unaenda kuyaachilia. Asante Baba wa rehema uliyekuja juu ya nchi. Tunakupenda kwa ajili ya vitu vizuri unavyoviachilia asubuhi ya leo. Tunasikia furaha mno, tunakupenda kwa kuonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakutukuza, ninakubariki, ninakuhimidi, ninakusujudia, ninakushangilia, maana ni wewe uliyetufikisha mahali hapa. Tunakupenda. Jina lako libarikiwe. Sikia, wakati hii nisikilize kwa makini. Wakati kerubi ameanguka katika Ezekiel 28:15b, haya wale jamaa si unawajua, anaitwa Hila, shahidi wa nini? Uongo, vumbi, haya asi, hapa mkuu, nyoka ya wanyoka, alafu kerubi. Hivi aliyedondoka ni nani? Ni kerubi au shetani na ibilisi? Shetani na ibilisi. Huyu jamaa alibaki pale, hawa wakaja wakakaa huko, ndio walikaa kwenye kiti hapa, sawa. Halafu hapa katika Mwanzo 3:1 mpaka 6 wakaja wakakaa tena, walikuja yani Adam alipopewa kiti kwenye bustani, waliokuja wakakaa ndani yao ni nani? Hawa hawa. Nuhu alihesabiwa haki, eh? Alihesabiwa haki katika Mwanzo 9:20 mpaka 22, waliokuja wakamkalia akalewa ni akina nani? Hawa hawa na wenzake wale. Sijui mnanielewa? Nani? Ibrahimu Ibrahimu alipoambiwa ondoka Uru ya Ukaldayo, ni kiti kile. Waliokuja katika Mwanzo 12:4 wakamkalia ni akina nani? Hawa. Musa, wale waliokuwa wanabishana na Mungu ni akina nani? Yaani ndio waliokaa. Yaani ni hivi, mtakatifu hajawahi kupewa kiti. Yaani baada ya Mungu kuondoka pale kwenye bustani yake, si kiti kilibaki wazi? Jamaa wakafanyaje? Wakakaa. Kwa hiyo kila mtakatifu alikuwa hakai, bali walikuwa wanakaa ni akina nani? Ni hao. Umefunguka?
Imekuwa.
Waliokuwa wanakaa ni hao. Haya, Musa katika Hesabu 20:9 waliomkalia akapiga mwambo mara mbili akina nani? Hawa. Haya, Elia Mtishbi katika Wafalme wa Kwanza 19 waliomkalia akakimbia ni akina nani? Ni hao hao. Yesu katika Mathayo 27:45 waliomkalia kalia ni akina nani? Ni hao hao, na kuendelea na kuendelea na kuendelea. Kwa hiyo hata wewe kama unamaanisha kabisa hujawahi kukaa, yaani wakishakaa unakata tamaa, eh? Unaona ufunuo umezidi na fedha ni kidogo, afadhali uondoke. Sijui unanielewa? Unaona kama vinavyoelezwa madhabahuni havitokei, kumbe ni wao wamefanyaje? Wamekalia viti, wewe umesimama. Wewe unajiona umekaa lakini hujakaa. Unanielewa? Majira zote waliokuwa wanakaa ni hawa. Sasa Mungu amewafikia, amewaondoa ili wewe akupe kiti ukae. Kumbuka hawa walikuwa juu ya mtakatifu. Sema juu ya mtakatifu. Maanake walikuwa juu ya mtakatifu hawa. Na mimi nikitumia lugha hiyo unanielewa? Kwa sababu nilishafundisha huko nyuma. Hawa walikuwa juu ya mtakatifu, lakini Mungu ameshafanyaje? Amewafuta. Ameshawafuta. Prosper. Walikuheshimu kwa sababu unaitwa Maagano Saba. Siku hizi unaitwa Prosper. Shika neno. Shika neno. Hawa walikuwa juu ya nini?
Ya watakatifu.
Mnaona sasa, mnaangalia habari za Prosper badala ya kuangalia. Narudia, hawa walikuwa juu ya nini? Ndio walikuwa wanafanyaje? Wanakaa. Yeye anasimama, anajiona amekaa, kumbe waliokaa ni hawa. Kwa hiyo leo, kwa kuwa hawa hawapo, Mungu anakupa kiti sasa ukae. Kwa hiyo tulipokuwa tunasema kiti cha urithi, kama unavyomwona Prosper anatafuta kiti, tulikuwa tunatafuta cha kina nani? Tunarithi hawa. Umeelewa? Tumewahi kujifunza kiti cha urithi. Tulikuwa tunarithi hawa. Ila sasa hivi hutarithi tena hawa. Unarithi mambo mazuri. Jamani, umeelewa? Yaani mimi hapa natengeneza mazingira wewe kushukuru tu. Maana naona nikisema mshukuru huwa ni sauti inakuwa ndogo, ila nikisema piga hiyo, sasa hapo ni sauti nasikia. Na mimi naomba sauti kuwe kubwa zaidi katika kushukuru, kwa sababu tumetendewa mambo makubwa mno jamani. Wewe unaona majiant wote hao walivyodondoka, alafu wewe umeondolewa waliowadondosha. Mchezo hiyo jamani, sio mchezo. Sasa mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu sasa hivi unaenda kunipa nini? Kiti ambacho hakirithi magonjwa, hakirithi kuanguka, hakirithi kuishia njiani, hakirithi kufilisika, eh? Hakirithi kitu kibaya.
Ametoa ufunuo kwamba sala ya Baba Yetu irekebishwe. Hiyo BBC wametoa ufunuo. Nyie kama hampendi ufunuo, Papa anaupenda. Iko BBC, angalia hiyo. Nimeonyeshwa wakati nakuja hapa. Wamenionyesha kwenye simu. Imetoka. Kwa hiyo kama unadharau ufunuo, wenzako tayari wameshagundua nini no cake. Shika neno. Kwa hiyo nataka ujue kabisa unapewa kiti sasa hivi. Hapa nilikuwa nakupashia moto ili ujue hicho kiti chenyewe ni kiti gani, kinakaa wapi. Sasa nataka pia ushukuru sasa kwa sauti ukiwa unaleta sadaka kwamba leo napewa kiti. Sawa? Kiti cha nani? Cha mtakatifu. Ni vingapi? Kimoja. Nitakuonyesha mahali kinapokaa. Sawa eh? Nitakuonyesha na kiti cha urithi ni kipi ili uelewe vizuri.
Nakupa shukrani za